Miaka 3, lakini historia yangu inanipa zaidi ya miaka 5 Mazimbu A imekuwa ikifanya vizuri, imekuwa ikiongoza ndani ya manispaa ya Morogoro kwa shule za serikali. Hongereni sana wazazi wa Mazimbu A. Mazimbu oye! Mwalimu ametueleza namna anavyojitahidi na tumeona hata sisi kwamba pamoja na watoto hawa sio wa kwake, lakini yeye anawachukulia kama watoto wake. Amejitahidi kutoa zawadi karibu kwa watoto wote kwa kadiri alivyoweza, kwamba aliyejitokeza kwa kufanya hiki vizuri ameweza kumtambua, aliyejitokeza kwa usafi ameweza kumtambua, aliyejitokeza kwa masomo ameweza kumtambua. Hongera sana mwalimu, hongera sana walimu wote kwa ujumla. Wazazi wenzangu, hakuna mtoto mjinga duniani. Watoto wote wanatengenezwa kama walimu hawa wanavyowatengeneza watoto wetu. Nyinyi ni mashahidi. Tumekuwa hatukai na watoto kwa kipindi kirefu kwa siku. Anaondoka mtoto asubuhi, anakuja kukaa shuleni mpaka jioni. Kwa hiyo sisi ni mashahidi kwamba sehemu kubwa ya watoto wetu wanaowatunza ni walimu hawa. Hongereni sana walimu kwa kuwatunzia watoto wetu vizuri. Lakini nichukue nafasi hii pia kwa kuwashukuru wananchi wa kata ya Mazimbu. Mimi kama kiongozi wenu nimeridhika na namna ambavyo mmeniunga mkono kwenye shughuli mbalimbali. Hongereni sana kwa hilo. Kama mtakumbuka, wakati naingia madarakani madarasa yalikuwa yameishia hapa. Leo naona tuna madarasa mengi kabisa, na haya yamejengwa kwa nguvu za wazazi wa kata ya Mazimbu. Hongereni sana kwa juhudi zenu hizo. Tuliweza kusema changamoto tulizo nazo, lakini mliweza kutushika mkono. Hongereni sana kwa hilo. Na ndio maana nimewaambia hakuna mtoto mjinga, watoto wote wanatengenezwa, unaanza mwanzo mpaka mwisho. Ndugu zangu wazazi, mwalimu amesema changamoto ziko tatu za muhimu, ziko kama sita, lakini tatu ni za muhimu. Samahani, sauti yangu leo sio nzuri sana. Amezungumzia ulinzi wa shule. Shule haina mlinzi. Amezungumzia habari ya maji. Anasema mwalimu amekuwa akitoa hela zake mfukoni ili aweze kulipa mlinzi na maji ambayo wanatumia watoto wetu. Sasa sisi kama wazazi sijui tutalichukuaje hili. Na alikuwa amepiga hesabu. Kamati ya shule imesema, imejaribu kufanya tafakari, ikasema kama kila mzazi angetoa 2,200, mzigo wa mwalimu huu tungekuwa tumeutua kwa mwaka. Maana yake kwa mwezi ni shilingi 200. Wazazi hatuko tayari kutoa 200 kwa mwezi? Ambao wako tayari kutoa wanyoshe mikono. Shilingi 200 kwa mwezi, kwa mwaka ni shilingi 2,200. Wangapi wako tayari kutoa? Mimi niko tayari. Kwa hiyo sisi sote tuko tayari kumpunguzia mkuu wa shule kuendelea kulipia yeye, si ndio? Nadhani kamati ya shule mtafanya utaratibu namna ambavyo mtazipata hizo 2,200, kwamba mtu hata kama na 200 kwa mwezi anaweza katoa, ili tuwapunguzie mzigo wa wazazi. Niwashukuru sana kwa hilo. Lakini mwalimu ameendelea kusema kuna upungufu wa madarasa, na ni kweli kuna upungufu wa madarasa, na ndiyo maana unaona kuna watoto wengine wanakuja asubuhi, wengine wanakuja mchana. Na mimi niwapongeze sana watoto wetu, wana akili sana, wanasoma vipindi nusu, lakini wanaweza kufanya vizuri. Maana yake ni nini? Kama watapata muda wa kutosha, hao watoto watakuja kuchaguliwa special school wote. Wanasoma nusu, lakini wameweza kufanya vizuri na wameweza kuongoza. Sasa sisi tulishajiwekea utaratibu, tumesema kila mwaka Tutajenga madarasa mawili katika shule zetu mbili, Mazimbu A na Mazimbu B. Tumeweza kujenga kwa miaka mitatu iliyopita, madarasa yale mnayaona yanaendelea pale. Lakini na mwaka huu lazima tujenge hayo madarasa. Tulikuwa tunajaribu kupiga hesabu kwamba kila mzazi akileta tofali tatu madarasa yamejengwa. Mtapata maelekezo namna ya kupata tofali. Nafikiri mwenyekiti wa shule utatengeneza utaratibu, na sisi na wenyeviti wenzangu tutakaa tuangalie namna utaratibu utakaofanyika, namna ya kujenga darasa moja moja kila shule. Lakini wazazi wenzangu, kuna kitu ambacho mpaka leo mimi nasema sijafanikiwa. Tumehimiza sana namna watoto ya kula shuleni. Jambo hili hatujaweza kufanikiwa. Na narudia tena, watoto hawa wana akili sana. Wanakaa hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kula chakula, lakini wanaweza kufanya vizuri. Je, tukiwapa chakula watoto hawa mnafikiri watakuwa katika stage gani? Niwaombe sana wazazi wenzangu, hata nyinyi wenyewe mkikaa majumbani unakula mchana na jioni, lakini hatujawatendea haki watoto wetu. Shule zingine nyingi watoto wanakula chakula mchana mashuleni, lakini sisi tumeshindwa kufanya hivi. Niwaombe sana wazazi, hawa watoto ni wa kwetu, hatuwatendei haki kama watoto hawa wanashinda na njaa. Na kuna siku nafikiri nilishawaambia kama mtatoa mchango, mimi niko tayari kutoa nini? Niliwaambia nitaanza na gunia moja la mahindi, lakini kwanza muanze nyinyi wenye watoto. Kwa hiyo bado nasisitiza swala la chakula watoto ni muhimu sana mashuleni. Mwalimu amesema kuna baadhi ya wazazi wameshindwa kutoa ushirikiano. Mimi sifikirii kama kuna mzazi ambaye hampendi mwanaye. Nani yuko tayari mtoto wake asifanye vizuri? Mtoto akiwa mtoro, mwalimu anajitahidi kumtafuta mzazi ili wakae namna ya kuangalia kumrudisha yule mtoto kundini. Kama alivyotoa ushuhuda kwamba kuna mtoto mmoja alikuwa mtoro, lakini leo amerudi kundini na ameanza kufanya vizuri sana. Ukiona mwalimu anakutafuta, anakutafuta kwa ajili ya mtoto wako aweze kurudi kundini akae pamoja na wenzie. Niwaombe sana wazazi, watoto hawa wanalelewa na wazazi pamoja na walimu. Ukiona mwalimu anakutafuta jitokeze, lakini hata we mwenyewe wakati mwingine jaribu kufuatilia mtoto wako mienendo yake. Ninaamini kila mzazi anampenda mtoto wake. Naomba tuendelee kuwapenda watoto wetu, lakini tuwapende zaidi wanapofanya vizuri. Mmeona walimu wanatoa zawadi, basi na wewe ukiona mtoto wako anafanya vizuri, jitahidi akirudi nyumbani mpikie hata chakula tofauti na anachokula kila siku. Hiyo itakuwa zawadi kwake. Mazimbu oye!
Oi.
Kwa hiyo changamoto tumezipata kwa kupitia mwenyekiti wa shule. Tutatengeneza utaratibu namna ya kutoa hizo 2200 au 200 kwa mwezi. Lakini ushirikiano na wazazi naomba uwepo, walimu pamoja na kwa ajili ya kuwaweka watoto wetu vizuri. La mwisho, sijui kama mtaniunga mkono hilo, maana mtu kishamwambia habari ya michango anabadilika na sura hapo. Walimu wametoa zawadi kwa watoto wetu. Watoto wetu tumesema wamefanya vizuri zaidi ya miaka 5. Mazimbu oye! Wanafunzi oye!
Wazazi wangapi wako tayari kutoa zawadi hata kama ni ndogo kwa walimu wao? Wanyoshe mikono. Tumeona hakuna hata mkono mmoja ambaye yuko tayari kutoa zawadi hata kama ni shilingi 500, hata kama ni 1000, ili hao walimu wakanywe soda ambao wako tayari, wanyoshe mikono juu. Naomba waje hapa. Na mimi niko tayari.